Ya Roho Mtakatifu.
Taarifa ya mimba ilikuja na nani?
Malaika.
Malaika akaitoa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Mungu.
Na nani?
Na Yesu.
Asante mpe kaka mwenye viatu. Wewe umeshaisha. Ehe, kaka unakuita nani siku hizi?
Mimi naitwa Nathan.
Unaitwa Raha?
Nathan.
Nata.
Eh.
Mimi nilizani unaitwa Raha, nikasema la.
Ah, eh,
Raha jipe mwenyewe. Raha usingoje kupewa.
eh.
Asante. Uislamu wewe siku hizi?
Hapana, mimi si
Mbona unakaa sura za Kiislamu Islamu wewe?
Nimejaribu.
Yaani vile unakaa na vile una smile na vile unapendeza, yaani sura za Kiislamu.
Eh, eh. Nimejaribu Kiislamu.
Ongea na maiki.
Nimejaribu Kiislamu.
Ndio.
Lakini Uislamu mimi nikaamua baki kwa Yesu kwenye nimezaliwa.
Umezaliwa kwa Yesu wewe.
Mimi nimezaliwa kwa Yesu.
Kwa Yesu?
Yeah.
Yesu sikazaliwa Israeli.
Yeah.
Na wewe Kenya.
Na mimi ni wa Yesu.
Mko pamoja hapo?
Kwa pamoja.
Swali lako na imani yako. Swali unaulizaje? Kanisa gani siku hizi?
Mimi kanisa yangu ya
Kanisa ya kivyako.
ya kanisa yangu ya
Hiyo mpya hiyo. Sasa hiyo pia imesajiliwa hapa Kenya.
hapa hapa tu Kenya.
Mnalipa kodi.
Hapana.
Hiyo kweli. Hiyo huwezi lipa. Kama ni ya kivyako hiyo utalipaje? Na itafuatwa hiyo baadaye ionekane.
Kwanza nikujibu.
Ushuru hapo lazima utoe. Ndio.
Ushuru ndio kwa nini? Kanisa yangu ndio kivyangu.
Haya bwana. Wewe aliyo sina hiyo kanisa. Anasema hiyo ni ya kivyake na imesajiliwa.
Eh,
Na hatoi kodi.
sitoi kodi.
Lakini mimi sadaka wanatoa, sio?
Sita sadaka lazima nitoe.
Unaona sasa?
Lazima nitoe mimi.
Naam baba, imani yako na Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Andiko.
Na ndio mwokozi wa maisha yangu.
Asante. Andiko gani?
Haya, swali ni
Sio swali. Thibitishia watu hayo maneno umeyasoma wapi?
ndio tunaanza.
Ndio.
Daudi alikuwa mwenye kigosho.
Daudi mwenye kigosho. Sasa kigosho labda hali aje hapa.
Tulie
Maana hali naye ndio ako na kigosho.
na tulie nikuambie.
Ndio. Hiyo ya kigosho mimi sina.
Daudi.
Hiyo. Ehe.
Swali ni Daudi alikuwa mwenye kigosho.
Na ndio. Ndio.
Wana Waislamu hamna kigosho nyinyi.
Sasa kigosho yenyewe mimi hiyo sijui mwanzo wake wala mwisho. Lakini kuna mtaalamu wa vigosho hapa. Yeye ndio atakuja kuviweka vigosho mahali vinavyotakiwa. Lakini kabla ya vigosho nataka niongee jambo moja kisha nimsipishe mtaalamu wangu ambaye mambo ya vigosho yanajua sana.
Ndio.
Nataka niongee na Waislamu. Tunajua nini kigosho? Kwa sababu hilo ni geni sijaipata katika vitabu. Haya, shababu Ali.
Haya, shukrani kijana mzee. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kijana hujakula au nini? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hebu mpe huyo kijana anasemaje? Atoroka kiko shonekegeka.
Nilikuwa nauliza.
Na uongee na maiki.
Naongea na mic mimi.
Aha.
Nataka uniambie kwa Qur'an. Pale Waislamu wamefanya kitendo kabla sisi hatujafika.
Kabla
Sisi hatujafika.
kitendo ya kufanyeje?
Ya kigosho wimbo yoyote ni mbona?
Sisi hatuimbi. Sisi hatuimbi kwa sababu Qur'ani na Biblia ni gani ya kwanza?
Ni Biblia.
8:3 Amosi, mpatie maiki. Angalia mbona sisi hatuimbi. Yaani wewe ni mzuri sana rafiki yangu. Ehe.
Inasema hivi, 8:3 ya Amosi inasema tena nyimbo za hekaluni.
Ndio. Wewe mpe maiki. Si mnaimba hizo nyimbo huko kanisani?
Acha arudie tena.
Mpe maiki. Sikiliza vizuri. Ehe.
Inasema tena nyimbo za hekaluni zitakuwa Zitakuwa vilio siku ile.
Ndio. Safi. Na Mpe.
Asema Bwana Mungu.
Andũ arĩa mainaga nyĩmbo magakorwo magĩka atĩa?
Magĩcina.
Mpe maiki arudie. Omari, una Biblia ya Kikuyu? Rudia tena.
Inasema hivi.
Ehe.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile.
Safi. Mpe.
Tena hizo nyimbo munaimba zitakuwa vilio siku gani?
Ile
Koguo andũ othe maraina magathiĩ gwĩka atĩa?
kulia rĩu na
No kũrĩra. No kũrĩra. Alafu kuna mzee wangu nilikuwa nimekuona, hebu nenda pale ndugu yangu wewe. Kaa hapo, kaa chini nabii. Ngoja huyo akae hapo. Kwa sababu kidogo huyo alikuwa anataka mambo ya nyimbo, tumeshakaa chini rafiki yangu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Yeah.
Mkristo.
Kabisa.
Asante. Kanisa gani rafiki yangu?
Mimi nashiriki kanisa la Ambassadors.
Aba?
Ambassadors, yani wawakilishi wa Yesu.
Wawakilishi wa Yesu.
Yeah.
Asante sana. Wabalozi wa Yesu yani.
Mabalozi.
Aha, vizuri. Una swali gani leo ungependa kuuliza Waislamu?
Kwanza nimeshukuru kwa sababu nasikia wewe utaongea lugha yangu kidogo na tutaongea hiyo lugha kama utanielewa.
Ndio.
Ningependa andiko Danieli 7. Danieli 7, nina swali kidogo.
Saba ngapi?
7 mstari wa 13.
Patia kusomea. Uulize swali nzuri.
Danieli 7:13 inasema hivi.
Ndio. Alafu nabii wewe usiwahi kusema Yesu ni Mungu rafiki yangu. Yesu ni mwanaume na Mungu si mwanaume. Hebu msomee.
Inasema, nikaona katika jozi ya usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Ndio.
Endelea. Inasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Ndio.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapitia kamwe katika ufalme wake, ila ufalme usioweza kuangamizwa.
Mpe mic.
Sasa kwa simulizi ya Kikuyu kidogo kwako wewe unayeongea. Hii maandiko inaonyesha ningĩ ngĩona ũngĩ ũhana ta mũrũ wa mũndũ akĩreharehwo mbere ya ũrĩa mwene hinya wothe, akĩheo hinya, akĩheo wathani, akĩheo ũthamaki, na nĩgetha ndũrĩrĩ ciothe, andũ a mĩario yothe mamũtungatagĩre.
Aha. Nĩma.
Naguo ũthamaki wake ndũrĩ hingo ũgathira.
Aha.
Ũcio waheirwo arĩ ũ? Arĩ ũ ũcio waheire? No ũhote kũmũruta. Ũcio waheirwo ũthamaki, hinya, andũ othe mamũtungatagĩre, naguo ũthamaki wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, ndũrĩ hingo ũgathira.
Ũcio.
Arĩ ũ?
Reke nani ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe waruta rĩandĩko rĩu rĩ, ũngĩanjĩra ũyũ nĩ ng'ania, nĩgetha nani ngwĩre aca, ũyũ ti ng'ania nĩ ng'ania.
Ũyũ arĩ Jesu.
Wega biũ.
Arĩ Jesu akĩheo hinya na wathani.
Na ũtukanie Gĩthweri na Gĩthweri tondũ he andũ angĩ mataraigua.
Yaani maandiko ina simulizi ya yani inasema
Ni utabiri wa Yesu.
ni utabiri wa Yesu ulio, yani Danieli alipoonyeshwa kwenye ndoto zake za usiku.
Ehe. Huyo mtoto wa nani?
Nani?
Hapo imesema mwana nani?
Mwanadamu.
Ehe. Kumbe anayetabiriwa hapo ni mwana.
Na kwa sisi Yesu tunaamini mwana wa Adamu. Sijui kama tunaelewa.
Vizuri. Ni vizuri. Kumbe tumeelewana na wewe.
Aha. Si ndio?
Yesu ni mtoto wa
Yaani tunajua ni mwana wa Mungu lakini
hapo rudia, mpe maiki. Hapo hapo. Sasa unaona matatizo ni kuongeza maandiko mahali haifai kuongezwa. Andiko iko wazi inasema mwana wa Adamu, si mwana wa Mungu, wa Adamu. Mpe maiki. Inasema mwana wa Adamu isemi.
Huyu alikuwa mwana wa Adamu, nataka kunieleza.
Sio mimi nataka kueleza, Biblia ndio inatueleza anayetabiriwa hapo ni mwana wa
Yaani kwa Yesu kutoka kwa Mungu tunajua ni mwana wa Adamu. Mũrũ wa mũndũ.
Nĩ ũguo Yesu ni mũrũ wao ti wao.
Wa mũndũ. Tondũ agereire kwĩ Maria.
Mimi sijakataa, wewe umesema Yesu ni mtoto wa mtu, lakini si mtoto wa nani?
Aha. Lakini mbeleni ndipo ashuke kwa mtu, apelekwa kwa mtu na Mungu. Alikuwa mbeleni kwa Mungu.
Wapi?
Hadi wapi? Maandiko inasema kwenye kitabu cha Yohana.
Ngapi? 3:17.
Aha. Yohana 1:1.
Mpe maiki.
Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kulikuweko naye, naye vyote
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, Vyote vilifanyika kwa huyo.
ndio. Mpe maiki. Aha.
Sasa si unaona hapo mwanzo neno alikuwa na neno mwenyewe ni Yesu.
Kwani wewe si neno?
Hata mimi ni neno nilitamkwa maneno kwa Mungu.
Kwa hivyo pia wewe ulikuwa wapi? Sasa kuna matatizo. Kama wewe ulikuwa kwa Mungu, mimi nilikuwa kwa Mungu, Yesu alikuwa kwa Mungu, hakuna shida.
Na mwenye alipewa ufalme ni nani?
Wewe ukisikia mtu amepewa, mfano mimi nimekupa hiyo maiki, ni yako.
Hapana, nataka unieleze kwa sababu hii maandiko inaelezea vizuri. Na ufalme wake hautaisha.
Ufalme wa nani?
Wa huyu mwenye anaambiwa na maandiko, kwa sababu unanipeleka hivi.
Asija kunena pole pole ndio tuelewane.
Nataka tuelewane hivi.
Sasa
Kuna mwenye alipewa ufalme, watu wa kabila zote, mataifa wote wamtumikie.
Aha.
Huyo mwenye kutumikiwa na makabila zote alikuwa nani?
3:4 Ezekieli, mpe hiyo hiyo. Ndio huyo hapo.
Ezekieli ni 3:4.
Na hebu mpe maiki huyo mzee. Na ndirikania rĩtwa rĩaku.
Joseph.
Mpe maiki huyo Yusufu wewe. Wewe uretwo Yusufu wa Sirimu. Twende.
Inasema akaniambia mwanadamu.
Sikiliza wewe vizuri sasa. Akaniambia mwanadamu.
Mwanadamu.
Yesu ni mwanadamu.
Haya.
Haya.
Waende wana wa Israeli.
Safi.
Ukawaambie maneno yangu.
Mpe maiki. Huyo mwanadamu kwanza anaambiwa aende wapi?
Waisraeli.
Na Yesu alienda hakuenda?
Alienda.
Mpe maiki. Aha.
Inasema maana wewe Maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni.
Hey. Ndio. Safi. Mpe. Wakati wa Yesu akikuja sasa hivi, ukiongea Kikuyu atasikia?
Atasikia tu.
Yesu atasikia Kikuyu?
Kuna swali Atasikia kila kabila.
Kidogo tunaenda tu. Aha. Akiwa duniani kulikuwa na Wakikuyu?
Kulikuwa na wao. Sijui kama walikuwa ama hawakuwa, sijui, sikuwa nyakati zile.
Hawakuwa. Mpe maiki amalize. Vizuri sana. Yesu hajui Kikuyu, hata Kiswahili Yesu hajui. Sikiliza Biblia vizuri. Ehe.
Inasema maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni au wa lugha ngumu.
Hey. Safi. Mpe. Kiswahili ni lugha rahisi ama ni ngumu?
Wacha niulize swali lilikuwa yangu.
Utauliza tu. Wacha nakupa muda uulize.
Wacha niulize yangu.
Utaki tusome andiko?
Kuna swali unapotea.
Haya.
Kwa hivyo alipewa mamlaka na ufalme, watu wa kabila zote wamtumikie. Unaamini Yesu ya kwamba wewe utamtumikia kwa sababu alitumwa kabila zote zimtumikie? Hapo ndipo tulipo.
Ni hivyo. Mpe maiki. Teremka na andiko.
Sasa hapa nataka unieleze kwa sababu ufalme wake hautaisha na kila kabila limtumikie.
Ndio hiyo mimi sio mimi nakueleza. Joseph. Sawa.
Sasa tuko hapo.
Joseph. Mpe maiki Joseph. Mimi sitakujibu. Kinachokujibu ni nini?
Ni Biblia.
Mpe maiki. Ndio napenda kusema ukiwa na statement unapeleka police station. Ukiwa unataka kujitetea unaenda kotini Monday ama Wednesday. Imani yako kanisani, yangu msikiti. Hapo kuna maandiko ndio iongee, si maneno ya mdomo. Maneno ya mdomo pia police station statement wanahitaji. Teremka.
Inasema bali kwa nyumba ya Israeli.
Mpe huyo Yesu, bali alitumwa kwa nyumba ya Mpe maiki, maliza.
Israeli.
Inasema si kwa watu wa kabila nyingi.
Ndio. Mpe. Kenya kuna kabila ngapi?
Kuna kabila nyingi.
Allah, na Yesu hajatumwa kwa hizo kabila.
Ametumwa kwake.
Rudia tena. Mpe maiki.
Inasema si kwa watu wa kabila nyingi.
Ndio. Mpe. Kenya kuna kabila mingi kidogo.
Kuna kabila nyingi.
Kwa hivyo Yesu hajatumwa kwa kabila Rudia tena.
moja.
Si unaona matatizo? Ni hiyo rafiki yangu, kukimbia. Hapo ukimbii chochote. Rudia andiko.
Inasema si kwa watu wa kabila nyingi.
Si ndio Mpe.
Anayo.
Yesu hajatumwa kwa kabila Na ndio unaona Israeli kuna kabila 10 na ngapi?
nyingi. Na mbili.
Hakuna nyingi rafiki yangu. Si kama Kenya 40.
Haya.
Mpe amalize alafu nikupe maiki useme haya.
Inasema si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni.
Ndio. Safi. Mpe. Yesu akikuja hapa akisikia nikiongea Kikisii atanielewa?
Nakuelewa tu.
Haya, kwa sababu Wakisii walikuwa wakati wa nani?
Wa Yesu.
Mpe maiki. Unaona uongo sasa? Ehe.
Uongo huo.
Ehe.
Inasema hivi, hii si kwa watu wa kabila nyingi, wenye maneno mageni, wa lugha ngumu, ambao huwezi kufahamu maneno yao.
Ndio. Safi. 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 Mpe, ampe. Kumbe Yesu hawezi kufahamu Kikuyu.
Asisikia Kikuyu.
Vizuri sana rafiki yangu, mpe maiki. Ehe.
Inaendelea na kusema, bila shaka, bila shaka, kama ningekutuma kwa watu hao
Safi. Ndio. Ndio. Kama Yesu angetumwa kwa hao wa Kikuyu, nĩtũngĩamũthikĩrĩirie.
wangekusikiza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikizi mimi.
Bali safi. Maliza. Mpe. Biblia inasemaje?
Haya, na ningependa kuonyesha maandiko ingine. Yesu alitumwa kwa kila mtu.
Kwa hivyo tufunge hiyo sasa.
Na sisi tufunge yenye tutasoma kweli.
Ndio nauliza tufunge hiyo utoe ingine.
Umesema maandiko ipelekana na maandiko.
Sijakataa.
Kwa hivyo nami nifunge yenye nitasoma.
Ehe.
Unataka nami nifunge hiyo?
Toa andiko yenye Yesu alitumwa kwa watu.
Fungua Yohana
Ngoja, tunatoa andiko ambayo Yesu alitumwa kwa watu Toa.
wote. Fungua Yohana. Yohana wa pili, wa kwanza.
Ngapi? Waraka ama Yohana?
Waraka wa Yohana wa kwanza 2.
Ngapi? Toa tu taratibu, usikosee. Itoe tu taratibu. Na kama huna useme hiyo maneno tukukopesha.
Wacha niangalie vizuri.
Sema hiyo maneno inasemaje? Ni
Haya, soma tu.
mpe mic.
Waraka wa kwanza Yohana 2:1 ama 2:2.
Aha.
2:2 inasema ndiye naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Aha. Aha.
Kwa hivyo alitumwa kwa ulimwengu wote ama ni kwa mtu mmoja? Ni upatanisho kwa dhambi za watu wote, sio kwetu tu.
Yusufu. Joseph, pole kwa kukuita Yusufu, nishakusilimisha kitambo. Joseph, tumekubaliana na wewe huku ni ulimwenguni, si ndio?
Aha.
Lakini wewe unataka andiko, hebu wekelea hiyo meza hapo upe huyo.
Aha. Lakini hapa inataja watu, haisemi tu nini, inasema watu.
Subiri kidogo, subiri. Haijasema watu, rudia tena.
Alitumwa kwa watu wote. Wacha tuone.
Rudia tena, rudia. Msabato, chukua kiti. Rudia tena. Ama huyu mzee anataka kukaa chini. Oh, sawa. Unajua nimekuona labda ni mchungaji, una roho mtaka vitu, unaweza kutuhubiria vizuri kidogo. Wewe mchungaji?
Amen.
Wewe ni mchungaji? Naomba ukae hapo kama wewe ni mchungaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mzee, Mungu wangu na wako ni wangapi? Njoo mzee unisalimie. Biblia inasema tuheshimu wazee. Kabisa mzee wangu. Naomba tu, mimi naitwa Ali. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Ondieki.
Robert Ondieki. Kabisa, hebu msalimie ule kijana. Pia yeye anapenda sana. Ndio unaenda tu dakika moja mpe Mungu. Hebu kaa hapa kidogo, dakika moja peke yake.
Anakimbia nini?
Joseph kaa hapo usiondoke. Mpe huyu maiki kidogo anaondoka. Hebu mpe mchungaji. Mchungaji umesema unaitwa Ondieki. Mwe maiki. Tumia kipaza sauti. Unaitwa Ondieki.
Ndio.
Kabila gani?
Kisii.
Mkisii mbia mono. Mbia mono, mbia mono. Nolebuya.
Yale.
Mono mono. Kanisa ngio kwenda?
SDA.
SDA. Seventh Adventist Church.
Ndio hiyo.
Ya ule mwanamke anaitwa Ellen G. White.
Sio yake, ni ya Mungu.
Oh, sio yeye alianzisha.
Yeye ni mwanzilishi lakini alitumika.
Tumia maiki watu wakusikie, sijasikia.
Kanisa sio ya Ellen G. White, kanisa ni ya Mungu. Ellen G. White alitumika kama kitu chombo
Aha. Cha kuanzisha.
ya.
Sasa wapi Mungu kamwambia mwanamke anzishe hiyo kanisa?
Hebu rudia.
Nasema hivi, si umesema Ellen G. White alitumiwa na Mungu kama chombo.
Ndio.
Sasa wapi Mungu aliambia Ellen G. White mwanamke aanzishe SDA?
Sio ati alituambia Ellen G. White ni wale wenye wanahesabiwa kama watu wa imani, imani kali, wale watu walikuwa wa imani.
Aha. Sasa wewe unashiriki kanisa kesho, si ndio?
Ndio.
Kesho vizuri. Unaenda kanisani ambayo ni siku ya
Ya saba.
Sabato.
Ya.
Sabato ni lini kwa mujibu wa Biblia?
Kanisa,
Nauliza, Sabato ni lini kwa mujibu wa Biblia?
Sabato ni siku ya kupumzika. Tunafuata vile Mungu alifanya kazi kutoka kwa Biblia. Alifanya kazi siku sita. Siku ya saba akapumzika. Hapo ndio tunapata saba.
Sasa hiyo siku ni gani?
Ndio hiyo seventh day ya saba,
Ndiyo, ni siku gani? Inaitwaje kwa Kiswahili?
Sabato.
Ni siku gani sasa kwa Kiswahili ya kawaida?
Ndio hiyo Sabato.
Ni siku gani?
Ni Jumamosi.
Vizuri. Sasa mzee wangu, mbona ulikuwa unanikimbia? Wapi Biblia imesema Sabato ni Jumamosi? Msongezee Biblia.
Kulingana na uumbaji wa dunia
Alafu hiyo maiki imeisha betri. Mugako ulitumie maiki tiga kuogoa.
ya ndinoa.
Wono ngire igamugirang'ora. Wapi andiko Sabato ni Jumamosi?
Unajua sisi tunafuata, sisi ni Wakristo.
Aha.
Wakristo ni kumaanisha tunafuata ile maneno vile Kristo alikuwa anafanya. So kutokana na uumbaji wa Mungu tunaambiwa Mungu alifanya kazi siku saba, siku sita, siku ya saba ndio Sabato, akapumzika na Israeli ikakuwa hori, akapumzika.
Oh. Aha. Eh. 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 Eh.
Sasa na sisi tunafuata huu mfano, tunafanya kazi siku sita, ya saba kupumzika.
Eh. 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 Kwa hivyo wewe Sabato ikifika unaenda kanisani.
Ndio.
Na Yesu Sabato ikifika anaenda wapi?
Yesu hata naye kulingana na yeye unajua ndiye Yesu, yeye ni Mungu.
Ya?
Yesu ni Mungu na yeye ndiye kanisa.
Aha.
Yeye hata anaweza kosa kuwa na siku tu, sisi tunapumzika siku ngapi? Yesu ni Yesu, yeye ndiye Mungu, ni Mungu.
Yesu ni Mungu? Vizuri. Sasa kati ya wewe rafiki yangu na Yesu tumwamini nani?
Tuamini Mungu,
Nimesikiliza. Kati ya wewe na Yesu tuamini nani?
tuamini Yesu.
Haya, mpe huyo 20:17 Yohana.
20:17, kitabu ni Yohana.
Vizuri. Unajua mzee, hata sijakupa taarifa moja. Huyo ambaye mko naye hapo anasoma alikuwa SDA. SDA huyo. Pia yeye hata huyo mwenye ako na kofia inakaa ya PNU pia alikuwa SDA, pia ni SDA. Lakini yeye ako old SDA, hayuko hiyo yako sasa. Unajua pia kuna ingine imetokea inajiita old SDA ya kijana mwenzangu hapa mjanja kweli. Ehe, hebu soma hiyo.
20:17, kitabu ni Yohana.
Ndio.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Safi. Safi. Ndio. Ni naye mpe chombo.
Anaye.
Mzee, Yesu anapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba, Baba yetu
Naye ni baba ya nani? Kumbe wewe na Yesu baba yenu ni wangapi?
ni mmoja.
Mpe maiki. Kumbe Yesu sio baba mzee.
Yesu ni Baba kwa sababu
Rudia tena, rudia, rudia, rudia. Ehe.
Inasema Yesu akawaambia,
Mpe maiki. Nani anaongea?
Yesu
Mpe maiki. Ehe.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Safi. Ndio. Safi. Mpe. Yesu ako na kina nani?
na watu.
Mungu ako na ndugu.
Mungu ana
Mpe maiki, ameshapoteza sifa ya kuwa Mungu. Maliza andiko. Mpe amalize.
Inaendelea na kusema,
Alafu Omari wewe mchoyo msongezee.
namsongezea apate raha ya dunia kabisa.
Msongezee.
Inasema hivi,
Alafu kama uko na swali yako unakaa chini shabiki, usikuwe unaingilia kwa TV kuambia referee ni penalty na hawezi kusikia. Ehe.
inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Naye safi. Ati? Ati? Safi. Ndio. Mpe maiki.
Anaye.
Ati Yesu anaenda kwa nani?
kwa Baba
Naye ni Mungu wa kina nani?
wetu,
Kumbe Yesu anaenda kwa nani?
kwa Baba,
Hapo mbele inarudi nasema anaenda kwa nani?
kwa Mungu.
Na subiri vizuri, kumbe Yesu anaenda kwa Mungu, naye ni Mungu wa kina nani?
Mungu ndiye Baba wetu sisi
Kumbe wewe na Yesu Mungu wenu ni wangapi?
ni mmoja.
Kumbe Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu,
Ala, kwa hivyo hilo andiko ni la uongo.
sio uongo.
Kama si uongo rudia.
Unajua hapa ni wakati alikuwa anaongea na watu. Unajua Biblia kuna mahali imeandikwa in parables na kuna mahali imeandikwa in parables.
Mjanja kweli. Aha. Aha.
So kuna mahali inatakikana ufafanuzi.
Aha. Hebu tufafanulie hapo, Yesu anaposema anaenda kwa Mungu alikuwa anamaanisha nini?
Ndio sasa hapa alikuwa safarini kwenda kwa Mungu kabla asulubishwe.
Najua kuna wakati
Tunakuja huko kwa kusulubisha. Hapa Yesu anasema naenda kwa nani?
kwa Mungu wetu
Naye ni Mungu wa kina nani? Kumbe wewe na Yesu Mungu wenyu ni wangapi?
ni mmoja,
Kumbe Yesu sio nani?
ni Mungu, isipokuwa Mungu hebu kidogo.
Ni Mungu, ni Mungu.
Mungu Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu,
Sio Mungu, lakini sio Mungu.
ni Mungu, kwa sababu wakati tunasoma Yesu vile miujiza alikuwa anafanya, alifanya miujiza kama Mungu. Na wakati tunasoma Yesu alikuwa binadamu 100% na alikuwa binadamu na alikuwa Mungu 100%. Ndio tunaona Yesu kuna miujiza alikuwa anafanya yenye binadamu hawezi akafanya, na hiyo ndio inamfanya anakuwa Mungu.
Subiri, maiki ni yako. Kwa hivyo wewe umesema Yesu alikuwa 100% mtu na alikuwa 100% Mungu.
Ndio,
Vizuri. Kwa hivyo Mungu aligeuka, sawa?
sio Mungu aligeuka.
Ala, kama hakugeuka, kwa hivyo hakukuwa 100% Mungu na hakuwa 100% Mungu, sawa?
Amegeuka aje? Hapa ni mahali alikuwa anaongea na hao watu, ndiye alikuwa anawaambia. Ni kama wewe saa hii vile uko hapa, unaweza kuwa unaongea na watu, mimi naenda, wewe baba yako anaitwa nani?
Mimi kwa baba, subiri.
Ni mfano. Baba yako anaitwa Mwaura.
Anaitwa Mwaura.
Mwaura ako wapi saa hii?
Ako kwake.
Ako kwake. Sasa unaweza toka hapa Githurai uanze kuambia watu wa Githurai, mimi naenda kwa Mwaura.
Vizuri. Lakini kumbe Mwaura kuna Mwaura na nani?
Kumaanisha Mwaura baba yako,
Kuna Mwaura na nani?
Mwaura na wewe.
Vizuri, kwa hivyo mimi siwezi kuwa nani?
Wewe ni mtoto wa Mwaura,
Ndio, lakini siwezi kuwa nani?
lakini ni Mwaura wewe.
Lakini siwezi kuwa nani?
Damu yako na Mwaura ni moja.
Wachana damu. Mzee mjanja.
Wewe ni Mwaura.
Mzee umeleta mfano mzuri, umemaliza.
Damu ya
Kumbe kuna mimi na baba yangu, na mimi siwezi kuwa baba yangu na yeye hawezi kuwa mimi.
lakini character mko nazo ni the same.
Vizuri. Lakini tunataka tumalize. Sasa hivi Yesu yuko wapi? Yuko wapi Yesu sasa hivi?
Yesu sahi ako mbinguni
Kama Mungu ama mtu?
kama Mungu.
5:57, fanya haraka. 7:55 kijana, fanya haraka.
7:55, kitabu ni Matendo Mitume.
Fanya haraka mzee apinge Yesu sasa hivi.
Ampinge hadharani.
Niendelee kukaa kwa Sabato. Yaani huyo mzee ndio mzee wa kwanza kuniambia kumbe kanisa ya Sabato ni ya mwanamke. Nashukuru kwa hiyo.
Sijasema kanisa ni ya mwanamke.
Sio yeye alianzisha.
Nilisema Ellen sio yeye peke yake, ni wale
Tulia rafiki yangu. Usiongee mzee akiongea ni nini msabato?
nilikuwa nasema Ellen ni kanisa sio yake, kanisa ni ya Mungu.
Lakini nani alianzisha?
Wao walitumika kuianzisha na Mungu.
Sawa, soma andiko.
Kwa hivyo kanisa sio yake, kanisa ni ya watu wote.
Vizuri. Vizuri. Alianzisha ndiyo mwenyewe kwa sababu Mungu hajaanzisha. Wewe mjanja kweli.
Inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Ndio. Mpe. Huyo anaongea hapo amejaa nini?
Roho Mtakatifu
Anaweza danganya? Anaweza ongea uongo?
hawezi mwenda.
Mpe maiki.
inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Fanya haraka. Safi. Safi. Mpe.
Anayo.
Huko mbinguni kuna nani?
Yesu
Na nani?
na Mungu.
Kumbe huko mbinguni Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu, ndio sababu wote wako mbinguni, wote wako mbinguni, ndio sababu wote ni Mungu.
Rudia tena. Mpe arudie, mpe arudie. Mpe arudie. Mimi najua mzee wewe, mimi nakuelewa. Hao hawawezi kukuelewa lakini mimi nakuelewa. Rudia tena.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Umesema Roho Mtakatifu hadanganyi. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Haya, teremka kijana.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
Safi. Mpe. Alionekana wa kwanza ni nani?
Mungu, utukufu wa Mungu
Mpe maiki, mpe maiki.
Inasema akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama.
Safi. Mpe. Ukisikia na ni nini?
na Yesu wakiwa pamoja injili,
Ukisikia na ni nini?
wakiwa pamoja,
Ni nini? Na ni nini?
kiunganishi, wakiwa pamoja,
Ala, kwa vizuri. Kwa hivyo kuna Yesu na
Mungu wakiwa pamoja mbinguni,
umeelewa? Mpe maiki. Wewe ni mzuri kweli, umeelewa. Kumbe mbinguni kuna Mungu na Yesu.
si ndio? Wote ni pamoja, ni kitu moja,
Hakuna isemi pamoja hapo. Rudia tena.
ni sawa, wote ni Mungu.
Haisemi ni sawa, haisemi ni sawa. Rudia. Rudia.
Rudia.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Unajua nyinyi usisake niimbe nyimbo za Wakisii hapa.
akakaza macho yake, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu, na Yesu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Hey. Safi. Safi. Ndio. Ati. Ndio. Safi. Mpe.
Anayo
Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu na Mungu.
Kumbe kuna Yesu na nani? Kumbe Yesu sio nani? Imeisha beti.
Ni Mungu. Wote wako wapi? Wako mbinguni. Kama yeye sio Mungu angekuwa mbinguni.
Hata kuna Mungu.
Wote wameonekana wakiwa mbinguni.
Wewe unadhania ni Yesu peke yake kwa mbinguni?
Ni kama State House.
Kwani Elia hakwenda na mwili?
Eh? Lakini hao wote wamekaa ufalme moja.
Si lakini wewe 2:21 Luka tumalize, usiondoke mzee. Nakupa Yusufu. Yusufu wewe murwaru homa oye na corona oyo no emergency. Wanyita wewe wodi oye ICU. Tunashughulikia ICU tucoke wodi. Fanya haraka.
2:21.
Yaani naambia Joseph huyu mzee kwa ICU, wewe uko ward. Tunaenda ICU juu kuna emergency, tunarudi ward, wewe tunakuduka shindano, unapona. Teremka.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake, aliitwa jina lake, aliitwa jina lake Yesu.
Nani? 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 Mpe.
Anayo.
Mzee nani ametahiriwa?
Yesu.
Si wewe umetahiriwa?
Ndio.
Kumbe Mungu anaweza fanywa nini?
Kwa hivyo Yesu
Kwa hivyo Mungu anaweza fanywa nini?
alitahiriwa.
Sio usisite.
Lakini sio, lakini hapa hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo tuelewane.
Usisite. Nimehebu. Nimehebu. Tuelewane.
Yesu hapa ni wakati alikuwa duniani, kwa sababu katika Biblia hebu kidogo tunaona Yesu akilelewa kama binadamu yeyote hapa duniani. Ndio sababu tunasema alikuwa binadamu, na hapa ndio tunaona ubinadamu wa Mungu akitahiriwa kama mtoto yeyote bila anavyotahiriwa. Na wakati Yesu alitoka mbinguni alinyenyekea, kwa sababu angekuja na ufalme ule wote wa mbinguni. Alinyenyekea akakaa kama binadamu, ndio unaona akalelewa maisha ya ubinadamu. Na hiyo kutahiriwa ilikuwa ni wakati sasa anaishi duniani akikaa maisha ya ubinadamu.
Vizuri, mimi mzee ukiongea mbona nakuelewa? Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
Mungu alikuwa mbinguni.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani? Sijakuita mimi, nauliza. Wewe umesema vizuri, mimi nakuelewa kwamba Yesu alikuja duniani kanyenyekea. Yesu akiwa hapa duniani, Mungu alikuwa wapi?
Wote walikuwa hapa duniani. Kutoka ile basi tulisoma ya kwanza, hapo mwanzo lilikuwa neno, nalo neno lilikuwa Mungu, nalo neno lilikuwa ni Mungu.
Aha. Tunaenda taratibu. Tutarudi.
Kwa hivyo Mungu bado alikuwa duniani, hata kama alikuwa anaongea anatoka kutoka enzini, lakini bado akiwa ako duniani.
Vizuri. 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 Kwa hivyo tunauliza Mungu, wewe Mungu ushawahi kuja duniani? Tunauliza Mungu, si Yesu alikuwa duniani? Wewe Yesu alikuwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
Mungu alikuwa pia duniani, kwa sababu kutoka mwanzo dunia iki
Vizuri. Tunauliza Mungu kwanza. Tunauliza Mungu kama ashawahi kuja duniani. Sikiliza vizuri.
tunamuuliza lini?
Tunamuuliza sasa hivi.
Hebu kidogo, unasema tunaenda na maandiko. Tulisema maandiko ikasema tangu mwanzo kabla dunia iumbwe kulikuwa neno, nalo neno lilikuwa Mungu.
Isemi kabla ya dunia. Inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Ndio hiyo Mungu,
Naye neno alikuwa nani? Naye neno ilikuwa kwa nani?
ilikuwa Mungu.
Rudia mbe asome moja moja Yohana.
Ndio hapo sasa.
Sikiliza vizuri.
Kwa hivyo tukiangalia hapa
Hapo mzee mimi sitaki nikuingize sana, lakini tuingie tu.
ni sawa sawa. Sasa tukiangalia hapo sawa,
Alafu mbona unanikimbia? Na kuuliza hivi, Mungu alikuja duniani hakuja?
Mungu si ati alikuwa anakuja. Mungu ako duniani kutoka mwanzo.
Mimi nimeuliza, wewe umesema Yesu alikuja wapi?
Yesu wakati alikuja ni wakati sasa alizaliwa.
Ndio nakuuliza, nisikilize. Nisikilize baba. Nisikilize. Nakuuliza, wewe umesema Yesu alikuja duniani. Si ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Vizuri. Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
Mungu pia alikuwa duniani.
Vizuri. 6:18 Nyakati wa Pili. Mpe maiki huyu. Tunauliza Mungu kama ashaikuja duniani. Mpe maiki. Mpe maiki. Yaani leo mzee unataka kuniweka kwa kibiongo. Soma hiyo.
Inasema hivi. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani?
Mpe. Biblia inaulizaje?
Rudia tena.
Anasema nirudie.
Hajawahi kuiona.
Inasema lakini je, lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani?
Ndio. Safi. Safi.
Tazama, anayo.
Mpe. Hiyo ni swali. Je, Mungu atakaa?
Hilo ni swali limeulizwa, lakini
Ehe, mpe ajibu. Sikiliza. Unataka kukimbia. Ehe.
Inasema lakini je, lakini Mungu je, ayakini atakaa na watu duniani?
Safi. Ndio.
Tazama mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Mpe.
Anayo.
Kumbe hata hizo mbingu hazitoshi nani?
ni nani aliuliza hili swali kwanza?
Nani aliandika kitabu cha Nyakati?
Ni nani ameuliza hilo?
Nani ameandika kitabu cha Nyakati? Ni Biblia, sio Biblia? Hebu mpatie huyo. 36:26 Ayubu, nyingine hiyo. Wewe mzee unataka kunikimbiza sasa hivi? Kama ni mada ya kuandika Biblia nipeleke. Sasa hivi tunachunguza Mungu kama ashaikuja duniani. Yesu ni mwanaume alitahiriwa kama wewe. Mungu aliyemtahiri nani? Alitahiriwa nini Mungu? Wewe mzee unacheza, teremka.
Inasema
Yaani Mungu wewe mwanaume, wewe umeoa. Mungu hawezi kuwa mwanaume rafiki yangu. Wewe unakunywa, wewe unaenda choo, unakojoa, unalala. Mungu huko ingii. Teremka.
Inasema tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui.
Hey, safi. Mpe. Biblia inasema nani ni mkuu?
Mungu ni mkuu.
Nasi. Rudia tena Omari. Rudia.
Haya, inasema acha nikusongezea aone vizuri.
Msongezee Biblia. Unajua ni nyimbo kweli. Nasadiki, nasadiki, nino sadiki, nasadiki kama Mungu Baba, nino sadiki. Hiyo tu, lakini maandiko hamtaki kusoma. Rudia.
Tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui.
Safi. Mpe maiki.
Anayo.
Biblia inasema hatujui nani
Inasema ni mkuu.
na hatujui nani. Rudia tena. Ehe. Umeona matatizo hiyo?
Hiyo wanasema hatumjui, lakini pia kuna basi inasema
Mpe hajamalizia, hajamalizia. Bado anamaliza. Aha.
Inasema tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui.
Safi. Ndio.
Hesabu ya miaka yake,
Sikiliza mzee, miaka ya Mungu.
hesabu ya miaka yake,
Hakuna profesa tangu dunia iliumbwa mpaka itaisha.
hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Mpe maiki.
Anayo.
Miaka ya nani itafutiki? Imeisha betri.
hapana, haijaisha.
Oh. Aha.
Unajua hapa vile unaongea hatujatofautiana.
Aha.
Ndio hapa ni kuonyeshwa, tunaonyeshwa vile utukufu wa Mungu huko.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu nasi hatujui. Nasi hatufanyi nini?
Hatujui, lakini
Mwako tigango terika.
hebu sikiliza hapa sasa, inatupeleka na mahali inatuonyesha utukufu wa Mungu.
Na Yesu si anajulikana? Na Mungu hafanyi nini?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Lakini sio nani?
ni Mungu.
Mpe maiki huyo Omari. Nakupa Yusufu, nakupa na maiki ni ya kwako. Nakupa Yusufu, reke uranegena muthuri. Kwirire wewe wa wodi, uyu ni wa corona, ya ICU. Wacha ni hebu mpe mzee kidogo nikuulize. Mzee, nataka nikuulize swali hii moja.
Uliza.
Biblia inaposema wanawake wasivae trouser, wasishuke nywele na wasihubiri, inasema kweli, inadanganya?
Hapa ni kweli,
Nasema hivi, Biblia inaposema wanawake wasihubiri kanisani, wasishuke nywele, wasivae longi na wasivae miniskirt, inasema kweli, inadanganya?
hapa ni kweli,
Ongea na maiki, mimi sikusikii.
hapa ni kweli,
Na ukiona mwanamke anahubiri, anapinga nini?
sio kupinga.
Sikiliza vizuri. Biblia ikisema mwanamke asihubiri, inasema kweli, inasema uongo?
Hebu fungua hiyo chapter.
Mpe maiki huyo, mpe maiki, mpe maiki mzee. Mzee, ikipatikana kutoka leo hutawaimbishwa kanisa SDA na hutawahubiriwa na mwanamke, sawa? Soma andiko 14:35. Fanya haraka.
Inasema hivi.
34, anzia 34.
Hapa tena dunia inasema
Wakorinto huyo, kama hujui ni Wakorinto. Ehe.
Wakorintho ni wa kwanza.
Sikiliza.
Inasema wanawake, wanawake, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ehe. Ndio. Ndio. Mpe maiki mzee kidogo.
Ana.
Mzee, Biblia inasema wanawake wafanye nini?
Wanyamaze,
Kwa hivyo hawafai kuongea ndani ya nini?
si ati
Maiki imeisha betri.
Hebu kidogo. Hii Biblia kuna wakati iliandikwa kidogo kidogo kidogo.
Aja. Alafu hebu kidogo Musa, hebu kuja pande hii. Uka wewe, uka Joseph ikale haha. Kunengere maiki niwe next uguo kurathi uguo. Kuja pande hii Musa.
Unajua
Kaa pande hii. Hata ukikaa hapo nikisema maiki ulabi simiti unasema kaa pande hii nyingine.
hii
Usikorofishe muadhara Musa, weka muadhara yako.
Biblia kuna vile imeandikwa. Kuna wakati iliandikwa kabla Yesu akuje duniani. Kabla Yesu akuje duniani.
Mimi nimeuliza, Biblia inasema wanawake wanyamaze ndani ya nini?
Hebu kidogo, ndio nakuambia kuna wakati hii Biblia iliandikwa, kuna nguvu zinaongea kabla Mungu akuje duniani.
Na ngoja. Nani?
Kuna Yesu kabla
Wewe sikiliza, sikiliza. Mambo ya Wakorintho ni Yesu kishaondoka miaka mingi 1100 duniani. Ndio hiyo kitabu inaandikiwa. Sikiliza, mpe maiki huyo amalize. Wakati wa Yesu hakuna kanisa ataandikaje mambo kama hayo? Mpe maiki huyo asome.
kidogo.
Mpe kwanza asome. Wewe mzee, unajua kitu umefanya tu, umefiksiwa imani ya SDA, lakini masomo wewe hujasomeshwa.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii.
Safi. Ndio. Mpe. Wanawake hawana ruhusa katika kunena wapi?
Ndio nasema hii iliandikwa kidogo, hii imeandikwa kuna wakati kabla Yesu akuje duniani, na hiyo enzi wanawake hawakukuwa na sauti, lakini baada ya Yesu kuja duniani na wakati alikufa, alipotoka aliacha huru sasa, akafungua chapter, kila mtu hata kama kuomba.
Ndio ujibu Biblia.
Kitambo ilikuwanga ulikuwa unapitia kwa wakuhani, ukienda kanisa kidogo, unapoenda kwa kanisa unatoa mbuzi, yule mkuhani ndio walikuwa wamepakwa mafuta peke yao, wanakuombea, unasamehewa dhambi.
Vizuri.
Sasa wewe mtu binadamu,
Maiki, tumia maiki.
sasa wewe kama ni mwenye dhambi haukukuwa na ruhusa ya kujiombea wewe mwenyewe, lakini wakati Yesu alikuja, wakati alipokufa kwa ajili ya dhambi zetu, ile kidogo zile Adamu walifanya.
Kwa hivyo
Sasa wakati Yesu alikufa, ndio unaona kitambaa ile ya hekalu ikararuka. Iliporaruka ikafungua chapta ingine mpya. Sasa wale walikuwa wamekanyagikwa chini, sasa Mungu akafungua huru kwa kila mtu kuongea na yeye, awe mwanamke awe mtoto, Mungu akafungua huru kwa kuongea naye direct.
Vizuri. Vizuri mzee, bora mimi nimekuelewa. Maiki ni yako. Kati ya Yesu na Paulo nani wa kwanza?
Kati ya Yesu,
Na Paulo nani alikuja kwanza?
Yesu ndiye wa kwanza
Alafu akafuatiwa na nani?
na Paulo.
Mpe maiki huyo, rudia andiko. Unakimbia wapi mzee?
Inasema wanawake
Hapa hakuna msituni ya kujificha.
na wanyamaze katika kanisa.
Hiyo maneno mzee wangu inatamkwa miaka 1100 Yesu kuondoka duniani. Wewe unakuja kuongopea mzee hadharani. Maliza andiko.
Wapi imeandikwa hapo miaka hiyo hapo kwa Biblia?
Mpe maiki, mpe maiki basi.
Kwa sababu nasema tunaenda na maandiko, tafuta hiyo usome hiyo miaka.
Si mpe. Mpe, mpe, mpe. Teremka. Mjanja kweli.
Hii ni baada ya Yesu kuondoka.
Mzee Paulo amekuja baada ya Yesu kuondoka. Tulia, usibiwe mbishi mzee.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Hiyo mzee ufuti mpaka kiama. Teremka.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Katika mpe. Kumbe pia Torati ilikuwa imenena wanawake wasifanye nini?
Nataka kwanza kabla tuendelee, unitajie hapo penye Biblia imesema hii maneno inaongewa baada Yesu ametoka. Nataka utaje hapo.
Oh. 12:1 wa Korinto.
12 ni 1.
Lakini mzee, hapo tunarudi, yaani kwa kuwa wewe kila siku unakaaga SDA chini, wanawake wanakuimbisha, wanavuruta na kwaya, ndio kasisi anapanda. Kutulia kwanza mzee.
Hiyo ndio nataka sasa unieleze bali imeonyesha.
Ndio hiyo nakupa, si umpe. Si ndio huyo unachukua maiki wewe mzee mjanja kweli. Alafu mzee kweli, wakati hao wanadada wa kwaya wamepiga see me what I have, wewe mwenyewe umekaa pale mbele na miaka 50, umekaa chini hivi na kasisi, unasikia wale wanawake madada wanaanza kusema kuna mateke leo nyumbani mwa baba, haleluya today in the name of the Lord. Sasa akipiga wanaita wewe mzee unaona nini? Si mtihani huyo.
Hatari. Mtihani inasema hivi, sina budi kujisifu.
Teremka. Alafu kasisi yuko mkono iko kwa mfuko, anapoesha kama katika jina la Yesu, haleluya. Teremka. Tuko tumekaa mzee.
Inasema sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi.
Sikiliza wewe Yusufu, wachana mzee wewe.
Wewe Yusufu, achana na mzee. Mzee, sikiliza andiko, msongezee Biblia.
Haya, inasema sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Ehe, safi. Ehe, safi.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Paulo anasema anamjua mtu mmoja katika Kristo.
yapata saa miaka 14.
Safi.
Inaendelea kusema kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua anayo.
Ehe, safi. Safi. Mpe maiki. Paulo anasema ajui nani?
Wacha nimechelewa kazi.
Asante, ngoja kidogo. Maiki ni yako, maiki ni yako.
Nimechelewa nimechelewa.
Ngoja kidogo nikuletee mzee.
Nimechelewa. Sio kutoroka.
Ngoja kidogo mzee, tulia kidogo. Nakupa zawadi mzee, nakupa zawadi mzee. Omari, sikiliza hiyo.
Naam.
Ngoja mzee, tulia. Kaa chini mzee, kaa chini, kaa chini mzee. Ngoja kwanza tutukuze Mwenyezi Mungu. Muislamu kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mzee sikiliza, sisi tumekuwa Wakristo rafiki yangu. Yaani kutetea Ukristo venye umenyoa Jordan alafu uwekelee gunia ya misumari juu ya kichwa, utaweza kustahimili? Ndio umeona kiti imekuwa moto, hujanijibu kama wanawake wanakosea kuhubiri ama wanafanya sawa. Ameniambia kazi imefika, mimi naondoka. Hebu ngoja nikuletee mzee wa rika yako akusalimie tu kidogo tu, huyu mzee akusalimie tu alafu uondoke. Karibu shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu nikusalimie mzee wangu tu, nikusalimie tu kisha uondoke. Salamu tu. Ndio umechelewa, ushike tu maiki. Nikusalimie kisha uondoke. Ah, mzee wangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Roba.
Asante sana. Mimi nimefurahi sana na mafundisho yako. Yaani wewe unakaa huikatai Biblia. Na kuna mengi ambayo leo umeyastuka, hujawahi yaona katika Biblia. Sasa mimi nikuombee Mungu tu mzee. Mimi nitakachosema itikia amin, na sitasema neno baya. Sawa ndugu yangu? Mungu akupe umri wenye baraka, sema amin. Ah, nakuombea dua kwa Mungu. Mungu akupe umri wenye baraka, sema amin. Sina kuombea dua ama hutaki dua wewe?
Hebu sema
Mungu akupe umri wenye baraka, sema amin. Ongea na maiki.
amina.
Akufungue kifua chako, sema amin. Itikia bana. Bwana uitikii maombi. Ah, Mungu akuongezee pesa, sema amina.
Amina.
Unaona sasa? La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Pesa hiyo wachungaji. Ndugu zangu, mimi naomba pesa. Basi ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba muhadhara ni mzuri. Muhadhara kwanza umependeza, mzee wetu pia amechangia pakubwa na ameonyesha imani yake kwamba bahari iko pesa anaitikia vizuri. Sasa mimi nikuombeni kwa ajili ya Mungu tu kwamba kesho tuje mapema, mada ziko moto moto. Kesho tuje mapema kuanzia saa 10:30 tuwe hapa. Huu saa 9. Ah! Shekhe anasema saa 9 tuwe hapa saa 9. Mada zinaanza moto moto. Kwa hiyo wenye maswali yao kwa ajili ya wakati sasa hivi tunaingia katika kipindi cha kuswali swalatul maghrib. Swalatul maghrib. Naambiwa nimpe kidogo yule wa mwisho. Tusimnyanyase, lakini time nayo ndio hiyo. Mpe tu dakika moja, huyo wa mwisho kabisa. Asionyeshe kwamba nani. Haya, dakika moja tu kaka, unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Godfrey, unataka kuwa Muislamu wewe? Hapana. Hebu kwanza nitoe oda. Ikiwa kuna mtu anataka kuwa Muislamu, asione aibu. Ikiwa unataka kuwa Muislamu, milango iko wazi. Si lazima hapa. Kamata Muislamu yoyote, mwambie mimi nataka kujiunga na dini ya haki, dini ya Kiislamu. Utasilimishwa, utakuwa Muislamu. Uko na haki ya kuongea ndugu yangu.
Okay. Mimi nilikuwa ninaunga huyo mzee kwa sababu vile alikuwa anasema Yesu ni Mungu.
Na wewe unamuunga.
Mimi namuunga mkono 100%.
Wewe muunge na mguu, lakini toa andiko, usiunge mkono tu.
Yes.
Unga mkono pamoja na mguu, lakini andiko moja tu. Toa. Yesu anasema mimi ni Mungu. Harakisha.
Haya, tusome Isaya 9:6.
Isaya ni Yesu.
La ilaha illallah Muhammad.
Some Isaya.
Hebu nisikilize mimi. Nasema toa andiko moja ili tufunge mkutano.
Okay.
Yesu kwa kauli yake anasema mimi ni Mungu, sio Isaya.
Isaya 9 alikuwa nabii.
Isaya 6:9 haisemi hivyo. Hapo somee tu. Somee nimtie chuoni haraka haraka huyo. Isaya 9:6 hapo si Yesu, na Yesu hahusiki na hata mpango wa kuhusika katika maeneo hayo hakuna. Hii ni andiko ambalo mmeliweka tu ambalo halina ujanja ujanja. Hebu soma hilo andiko alafu nikupe vitu vinne ambavyo vitu vinne hivyo hujawahi mahali, alafu nithibitishie kwamba ni Yesu haraka.
Haya, inasema hivi, inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio. Hebu mpe kwanza, twende kidogo.
Anaye.
Yes.
Andiko umetoa wewe.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu mtoto ni nani?
Hebu kabla ni nani? Maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Nani anasema maneno hayo?
Hii maneno inaongelewa na nabii Isaya.
Kwa hiyo wakati wa Isaya mtoto yu, naona sasa endelea, unatayarishwa.
Hiyo ilikuwa tunatayarishwa. Tunatayarishwa.
Haya, wewe mtayarishie huyo, twende,
Inasema tumepewa mtoto mwanaume.
mpe tayari. Bado
Bado tunaendelea.
rudia tena, rudia andiko hilo, andiko mtuone sisi tuwafundishe bado.
Soma yote ishe.
Inasema
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
amezaliwa
Wakati wa Isaya Yesu tayari.
bado
Tena andiko linasema tumepewa mtoto mwanamume, mpe.
mwanaume. Anaye.
Tayari washapatikana mtoto bado?
Sasa hii ni agano la kale. Hii la agano la kale ilikuwa inatayarisha watu kwa sababu kuna mtoto ambaye alikuwa anaitwa Yesu anakuja kuzaliwa.
Anakuja kuzaliwa.
Yes.
Rudia tena andiko ili siku nyingine ukiniona nimekaa hapa andiko hilo usitoe tena. Twende.
Inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ehe, ndio, ndio, mpe. Atazaliwa ama amezaliwa?
Soma yote, wacha mimi nisome.
Hakuna kusoma yote, ndio nakwambia hilo andiko, wale wenye tai nyeupe wameshindwa andiko hilo, wanatupata sisi.
Soma yote.
Hilo andiko hulifahamu mpaka utuone sisi.
Nataka
Wewe nione kando nikufundisha andiko hilo. Rudia andiko.
Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Aha. Mpe sasa andiko hilo, si umetoa wewe?
Hii ni unabii wa Isaya. Nimesema soma Isaya 9:6 yote.
Hiyo anasema ni ngapi?
Hatujamaliza.
Haya, mpe amalizie.
Hiyo ni mstari wa kwanza peke yake.
Haya, mpe amalize. Unitafute kakaangu nikufundishe hilo. Twende. Ehe.
Inasema tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ehe. Maliza. Moja, mbili, mpe. Ngapi hizo?
Wamesema hiyo ya kwanza, umesema tu moja. Wamesema Mungu mwenye nguvu. Haya, Mungu mwenye nguvu, huyo Yesu mwenyewe.
Nani huyo? Ehe.
Kuja tusome Mathayo 1:23.
Ngoja kwanza kaka.
Mtaona huyo kijana mwenye amezaliwa huyo.
Yaani Yesu unamuita kijana, inna lillahi.
Yes, soma Mathayo 23.
Yaani unamkosea. Ngoja bado.
Yesu kulingana na umri wake alikuwa kijana.
Subiri, subiri kidogo kaka.
Tusome Mathayo 23, mtaona huyo kijana ni nani.
Subiri kidogo. Yaani wewe unamuita Yesu kijana.
Yesu alikuwa kijana kulingana na kazi alikuwa anafanya. Umri wake haukuwa umemfikisha akuwe mtu mkubwa.
La ilaha. Sawa, sasa kama ni kijana,
Soma Mathayo 1:23.
kabla ya Mathayo, hebu subiri.
Jua huyo mtu.
Mimi kakaangu, kwa asili yangu mimi hatutoi maandiko kama pleti za namba za magari. Ukitoa andiko moja tunalifanyia upasuaji.
Sisi wa Kristo tunafuata maandiko kwa sababu maandiko ndio inatuguide.
Nyinyi wa Kristo, wewe umetoa Isaia 6:9, si kweli?
Yes.
Sasa hii andiko unaijua?
Hii andiko imekuja kwa nikwambia,
Unaijua? Unaijua andiko?
nalijua kwa sababu ilikuwa kwa Agano la Kale.
Hairudia sasa.
Agano la Kale ilikuwa unabii wa Isaya.
Hiyo andiko mimi hutanikimbia.
Sasa unabii wenyewe umekuja katika Agano Jipya kwa Mathayo 1:23.
Irudie sasa hiyo andiko.
Hebu isome ndio.
Irudie andiko. Isaya 6:9 rudia. Wewe unaifanyia ujanja hiyo kuikimbia.
Hapana, inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Hebu subiri sasa. Ngoja kidogo kaka. Ngoja kidogo. Moja, mbili.
Sasa Mungu mwenye nguvu, Yesu ni Mungu. Kama sio hiyo, turudie Mathayo 1:23.
Apeana maiki.
Fungua hapo.
Chukua maiki msomaji. Mimi namwambia kijana, andiko hilo limewashinda maaskofu, makasisi, maburuda, wameliacha hilo andiko kama lilivyo.
Kwa sababu katika maandiko magumu ya Biblia hilo ni andiko gumu. Ndio maana ulivyoenda Isaya 6:9 nikakwambia ujuzi wa hilo andiko wewe huna, mpaka waone mashehe wa Kiislamu ndio ana taaluma na hiyo. Nyinyi hamjajua andiko hilo na hajatajwa mtu hapo. Hakuna ruhusa ya kumwongeza mtu ambaye hahusiki hapo. 6:9, rudia haraka haraka.
Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio. Subiri sasa, maneno haya yanasema Isaya, na utabiri hausemi amezaliwa. Utabiri unatabiri ata, sio ame. Kijana, endelea na andiko, twende.
Inasema tumepewa mtoto mwanaume.
Tumepewa bi maana tayari mtoto keshazaliwa. Wakati wa Isaya Yesu bado hapo, Yesu hahusiki na haingii katika maeneo hayo. Twende, teremka.
Inasema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Ehe, ehe. Baada ya kuzaliwa ataitwa jina lake moja.
Mshauri wa Ajabu.
Subiri sasa, nakupa kazi uifanye usiku hiyo. Kesho ulete majibu hapa. Baada ya kuzaliwa mtoto huyo ataitwa mshauri wa ajabu.
Ajabu,
Kesho lete andiko kuanzia kitabu cha Luka mpaka Yohana, wapi Yesu aliitwa mshauri wa ajabu. Endelea. Ehe.
Mungu mwenye nguvu,
Subiri, kesho ukuje hapa ututafutie wakati gani Yesu ameitwa Mungu mwenye nguvu.
mwenye nguvu.
Maliza.
Inasema Baba wa milele,
Baba wa milele. Wapi Yesu katika Biblia? Maneno ya Yesu aliitwa Baba wa milele. Maliza. Ehe.
Mfalme wa amani.
Wakati gani Yesu katika Biblia ameitwa mfalme wa amani?
Amani.
Vitu vinne, usimpe maiki. Vitu vinne vitafute. Baada ya kuvitafuta vilete hapa, kisha unione nikuonyeshe nani amezungumziwa na nani kamzungumzia na kwa nini azungumziwe. Ndugu zangu, time ya kuswali imefika. Nimpe.